Anaitwa Caroline Mwakabungu, yeye ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya uchukuzi na biashara Iringa Limited, na ana maombi yake kwa Rais Samia Suluhu Hassan amsaidie kupata haki ya kampuni yake iliyochukuliwa mwaka 2019 na Tume ya Uchunguzi wa Mali za Serikali.
Hivyo hizi changamoto zimesababisha mapato kushuka, zimesababisha kushindwa kukabiliana na kulipa kodi stahiki katika serikali. Pia imeleta mtafaruku baina ya wanahisa wenyewe ambao wamekuwa wakiwa na matarajio makubwa lakini hawapati. Hivyo imeleta changamoto kubwa sana na migogoro ya hapa na pale. Chimbuko kubwa ni hiyo, kutokuwa na uhakika wa haki zetu. Hivyo tunaomba Mheshimiwa Samia Suluhu, kama ilivyokuwa moja ya pendekezo lake, ni kuhakikisha wawekezaji wa ndani wanawezeshwa na kusimamiwa vizuri. Kwa naomba pia sisi kama kampuni ya uchukuzi tuweze kusaidiwa hivyo, kwani hiki kitendo kimesababisha kutokuwa na ushirika mzuri na mamlaka za serikali. Kwa mfano, katika uongozi wangu nimekabiliana na changamoto kubwa ya kuwa napata amri mbalimbali kutoka kwenye mamlaka tofauti. Kwa hiyo ningeomba Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu, ningeomba utusaidie tuweze kutatua huu mgogoro na kuondoa hili tatizo ili tuweze kumove, kama ni wawekezaji waweze kunufaika na serikali yetu pia iweze kunufaika.
Kwa upande wake, mwanasheria wa kampuni hii Mpeli Mwabungu anasema tabia ya baadhi ya viongozi kuingilia maamuzi kwa kutoa matamko ya kisiasa limekuwa likisababisha baadhi ya wapangaji wao kugoma kulipa kodi.
Sasa tokea migogoro imetokea hivyo, taratibu zimekuwa zinakiukwa, maana vikao vya bodi vikiitwa, watu ambao wana mapendekezo yao hawafiki kwa ajili ya kuja tunasema ni internal mechanism ya kutatua migogoro kwenye kampuni ya watu binafsi, hawafiki. Lakini wao walichokuwa wanafanya haswa, wanakimbilia kwenye taasisi za serikali, na wakienda kwenye taasisi za serikali vitu wanavyoviongea ni vya uongo. Mara kule wana refer kama hii ni public company, kwamba ni taasisi ya umma au ni kampuni ya umma, wakati ni kampuni ya watu binafsi.
Ifahamike kuwa kampuni ya uchukuzi na biashara Iringa Limited awali ilikuwa ni mali ya serikali ikijulikana kama RETCO. Caroline anadai baadaye mzee wake alishirikiana na wenzake walinunua wakati wa sera ya ubinafsishaji chini ya uongozi wa Rais Benjamin William Mkapa. Sauti yenye maombi imetoka. Je, mama ameisikia? Bahati Msanjila, TMC News, Iringa.